Nitageuka sasa niyaone maono haya makubwa, na sababu kijiti hiki hakiteketei.
Naam.
Bwana alipoona ya kuwa amegeuka ili atazame, Mungu akamwita kutoka katikati ya kile kijiti akasema, Musa, Musa!
Ehe. Akasemaje? Musa, We Musa,
Akasema, mimi hapa.
Mimi hapa.
Naye akasema, usikaribia hapa, vua viatu vyako miguuni mwako, maana mahali hapo usimamapo ni nchi
Naye akasema, kwa nini? Kwa sababu gani? Takatifu. Imesema ilikuwa kanisani hapo?
Hata
Hakuna haya kanisa pale, wala mamake kanisa wala mjombake kanisa, hamna.
Na haitopatikana.
Kwa hiyo Luka alipokuja akasema Musa alikuwa jangwani kanisani, mrongo. Tumekwenda zama za Musa akiweko, hakusema alikuwa kanisani pale. Kwanza ni mahali ambapo ni patakatifu na watu wamevua nini?
Viatu.
Haya, ni mahali gani watu wakiingia wanavua viatu, ndugu yangu?
Msikitini.
Kwa hiyo Musa alikuwa wapi?
Msikitini.
Luka anawadanganya kuwa alikuwa kanisani, si urongo huo mapasta? Niambieni, mkiingia kanisani mnavua viatu? Njooni mseme ni viatu vya kiroho, mtuambie mnavaa namba ngapi viatu vya rohoni.
Mwalimu, Hata Musa kaingia kwenye sinagogi.
Alafu isitoshe mwalimu wangu utakuja sikia hata Yoshua alivua macho, kwani ni macho haya?
Ndipo
Sasa ingia nyanja hizo nikupige msumari ule hutaamini. Njoo nyanja hizo uone mambo, wewe unatujua sisi. Baada ya hapo akakimbilia sasa katika Qur'ani 6:14, Muhammad ni wa kwanza katika kusilimu, yeye ndiye ameleta Uislamu. Hebu soma 6:14. Allah anamwambia Muhammad, kul inni umirtu an akuna awwala man aslam. Hii neno aslam hii ndio inawapa shida. Hebu isome hiyo mwanangu, tuwatengeneze hawa.
Qur'ani 6.
Kwa hiyo Nabii Musa pale palikuwa ni mahali patakatifu, mahali watu wanatoa viatu, na hapo huwezi paita kanisani. Kanisani mkiingia mtoe viatu, msikitini watu wakiingia ndio wanatoa viatu. Kwa hivyo Musa alikuwa msikitini, sio kanisani pale. Sasa wewe njoo toe haya tu. Hata Yoshua alivua macho. Kwa hivyo kuvua macho maanake si viatu, sijui nini, ni dhambi. Leo ndio utajua kwa nini punda ana nguvu na hana pembe, na ng'ombe hana nguvu na pembe anazo. Ndio utajua leo. Endelea, nasemaje?
Inasema kwa jina lake Mwenyezi Mungu.
Ehe.
Sema.
Anaambiwa Muhammad sema, ni maneno yanawekwa na Allah kwenye mdomo wake. Sema Muhammad, ehe.
Sema. Je, nifanye Mola wangu asiyokuwa Mwenyezi Mungu
Je, nyinyi mnataka mimi nimfanye Allah Rabbul Mashriqi wal Maghrib, nimfanye Mola wangu asiyekuwa Mwenyezi Mungu
ambaye ndiye muumba wa mbingu na ardhi,
na Allah ndiye muumba wa mbingu na ardhi? Endelea.
Naye hulisha,
Naye Allah ndiye anayelisha, wala Mwenyezi Mungu hali chakula wala halishwi.
wala halishwi.
Endelea.
Sema, hakika mimi nimeamrishwa niwe wa kwanza katika wenye kusilimu,
Sema Muhammad, hakika nimeamrishwa niwe wa kwanza katika wenye kuanzisha Uislamu au wenye kusilimu.
Wenye kusilimu.
Unajua, kama ingesema Muhammad umekuwa wa kwanza katika wenye kuanzisha Uislamu, hapo kumekuwa na pointi ya kujadili. Lakini hii inasema nimeamrishwa niwe wa kwanza katika wenye kusilimu. Akaja akatoa aya akasema kusilimu maanake ni nini? Sijui 6:122, yaani mtu anayetoka kwenye ukafiri hadi kwenye Uislamu. Kwa hivyo Muhammad kabla hajasilimu alikuwa dini gani? Ndiyo, neno kusilimu linatumika nyanja nyingi. Mtu akitoka kwenye dini nyingine hadi kwenye Uislamu, neno kusilimu linatumika katikati, na hiyo kwa Mtume Muhammad haipo. Na kuna mtu akawa yuko ndani ya Uislamu, amezaliwa ni Muislamu, na Mungu akamwambia silimu wewe, maana yake nyenyekea. Hii ndio inamuhusu Muhammad. Ushahidi gani? Qurani 2:131. Tega masikio pasta.
Alikuwa hajapata hii.
We nitakutengeneza vizuri mdogo mdogo, tuna haraka mchungaji, eh?
2:131 Inasema kwa jina lake Mwenyezi Mungu.
Haraka, twende haraka. Naam.
Kumbukeni habari hii. Mola wako alipowaambia,
Mola wake alipomwambia ikala lahu ya Ibrahim aslim, yani silimu, lakini imekuja kwa lugha ya nyenyekea.
nyenyekea,
Endelea.
Akanena, nimenyenyekea kwa Mola wa ulimwengu wote, alamin.
Qal aslamtu lirabbil alamin. Sema Muhammad, sema nimenyenyekea, yani nimesilimu kwa Mola.
Qal aslamtu li rabbil alamin. Kwa hiyo Nabii Ibrahimu amezaliwa ni Muislamu, lakini Allah anamwambia silimu, yani nyenyekea, na akasema nimesilimu, yani nimenyenyekea kwa Mola wa walimwengu wote. Kwa hivyo Muhammad aliambiwa kuwa wa kwanza katika wenye kusilimu, alikuwa anaambiwa kuwa wa kwanza katika wenye kunyenyekea, sio kutoka dini nyingine hadi kwenye Uislamu. Kwa Muhammad hiyo hakuna pasta. Pili, akaja kigezo sasa Uislamu kabla Mtume Muhammad kuja 12:19 Suratu Yusuf hapo chini. Hebu tembea
Alafu hapa alikuwa anataka tu maelezo.
hapo, hata usisome, awe soma maelezo, maana waliofilisika ndio kimbilia maelezo maelezo. Lakini sasa tunachokitaka hapa ni maaya. Afadhali mtu akuwekee maelezo kwenye aya. Inasemaje?
Inasema katika jina, kwa jina la Mwenyezi Mungu.
Fanya haraka.
Unaona kuuzana kulikwako zaidi ya miaka 4000 kabla ya kuja dini ya Kiislamu
Kabla ya kuja dini ya Kiislamu,
aliyokuja nayo Nabii Muhammad.
kabla ya kuianzisha dini ya Kiislamu aliyoianzisha Nabii Muhammad, au kabla ya kuja dini ya Kiislamu aliyokuja nayo. Hapa kuna Kiswahili. Muhammad hajaanzisha, amekuja nayo dini ya Kiislamu Maka, lakini amekuja kuanzisha au amekuja kuikamilisha? Maana kinachoanzishwa ni kipya, kinachokamilishwa huwa kishaanza zamani, sasa kinakuja kuwekwa kukamilishwa. Qurani 5:3. Muhammad umekuja kuanzisha Uislamu kwa sababu umekuja nao, umekuja kuanzisha au umekuja kukamilisha? Sikiliza papa.
Kwa jina lake Mwenyezi Mungu inasema leo nimekukamilishia dini yenu
Naam. Leo Allah anasema leo nimekukamilishieni dini yenu
na kukutimizieni neema yangu
na kukutimizieni neema yangu.
na nimekupendeleeni Uislamu uwe dini yenu.
Dini yenu, waraditu lakumul islama dina.
Lamadi.
Sio nimekuja kuanzisha, amekuja kukamilisha Muhammadi. Sasa naambiwa dakika zangu bado tatu. Kuna nyanja amezipitia hapa ambazo ningependa kuzipiga msasa. Akaja Qurani 10:104. Muhammad anasema ninyi kama mnashaka juu ya dini yangu, akasema unaona hii dini si ya Mungu, ni ya Muhammad hii. Hebu tembea viwanja hivyo kidogo, nimtie chuoni huyu pasta, maana naona hajajielewa. Qurani 10:104
10:104 Suratul Yunus.
haraka haraka inasemaje?
Anasema Mwenyezi Mungu kwa jina lake, sema enyi watu, ikiwa ninyi mnaoshaka katika dini yangu,
Sema Muhammad, enyi watu, ikiwa ninyi mnaoshaka katika dini yangu. Kwanza hapa Muhammad anatumika kama chombo, ndio maana Allah anamwambia sema haya maneno, ni Allah ndio anamtamkisha. Sema ikiwa ninyi mnaoshaka juu ya dini yangu.
basi mimi siwaabudu mnaoabudu ninyi.
Kwa hivyo akasema hii dini si ya Mungu, hii ni ya Muhammad. Ngoja nikutie chuoni ukileta lugha hiyo. 16:18 Mathayo.
16:18 Mathayo inasema
Sikiliza chuoni, ukileta lugha hiyo na mimi nakubandikia hiyo sasa uone.
hapo hapo tunamfuata hivyo hivyo.
Pole pole.
Nami nakwambia wewe ndiwe Petero,
Yesu anasema ni nabii wa Mungu na anafunuliwa maneno ya Mungu. Wengine hata wanasema ni mwana wa Mungu. Yesu anasema nami nakuambia,
wewe ndiwe Petero, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, kanisa langu la Yesu,
wewe ndiwe Petero, na juu ya mwamba huu nitalijenga la nani? Kwa hiyo hilo sio kanisa, sio la nani?
sio la Mungu, la Yesu.
Ni la nani? Mnakubali hapo? Hapo napo mnakubali. Kwa hivyo tujue, mtu mkienda kanisani, hilo kanisa si la Mungu, ni la Yesu. Sasa utasemaje? Cha Yesu sio cha Mungu, cha Yesu ndio cha Mungu. Kwa hivyo aliyekuwa anazungumza hapo kwa Muhammad ni Allah, anamtamkisha atamke hayo maneno ili tupate kufahamu.
Tena ukiangalia katika lugha kuna direct speech.
Tena mwalimu hapa kuna nyanja nyingi sana amezipitia, lakini sasa dakika yangu bado moja, na hapa kuna hoja nyingi.
Tupitie hiki kitabu mwisho mwalimu.
Fungua 46:9 Qurani ili niondoke, kwa sababu inasemekana dakika zangu zishakatika hivi.
46:9 Qurani
Tumpige msasa na hapa kwanza, alafu ndio niteremke.
inasema kwa jina lake Mwenyezi Mungu, sema mimi si kiroja mpya katika mitume,
Naam, sema Muhammad, mimi si kiroja mpya, yani si kiumbe mpya katika mitume.
wala sijui nitakavyofanywa mimi.
Sijui nitakavyofanywa mimi Muhammad, kwa sababu Muhammad si Mungu na hana ushauriano Mungu. Yeye mpaka Mungu atake, anasema sijui nitakavyofanywa mimi
wala mtakavyofanywa ninyi.
wala mtakavyofanywa nyinyi. Akakomea hapo ili apate point. Sasa mimi nateremko, sikilize nyundo, maliza hapo.
Inasema sifuati
Muhammad anasema sifuati
ile aliyofunuliwa kwangu.
Kwa hiyo Muhammad mpaka afunuliwe na Allah ndio sasa aseme atafanywaje yeye na sisi Waislamu sote. Na Allah alimfunulia Muhammad sisi tutafanywaje na yeye atafanywaje katika 40 40, ili niweze kumalizia. Fanya haraka.
40:40 kitabu cha Qur'ani.
Na
Mungu anasema kwa jina lake Allah, afanyaye ubaya hatalipwa ila sawa na huo uovu wake, na afanye wema akiwa ni mwanamme au mwanamke naye ni Muislamu,
Ndio. Au basi
basi hao wataingia peponi.
Kwa hiyo Muislamu mwanamume au mwanamke wakifanya wema, miongoni mwa hao Waislamu wanaume mmoja ni Muhammad. Sasa Waislamu wanawake na wanaume wakifanya wema, Allah atawaingiza peponi. Kwa kumalizia niondoke Yohana 6:45, nibwage maiki chini ili niondoke sasa, lakini sijamaliza kubomoa.
Muda, muda, muda.
Mwalimu, naomba sekunde hiyo moja tu kwa roho safi, yani unizidishie tu na Mungu atakubariki we Muislamu.
Sasa.
Inasemaje?
6:45 kitabu cha Yohana.
Inasemaje?
Imeandikwa katika manabii,
Na imeandikwa katika manabii.
na wote watakuwa wamefundishwa na Mungu.
Kwa hiyo Yesu ni miongoni mwa manabii wa Mungu. Kwa hivyo hata yeye atakuwa amefundishwa na nani?
Na Mungu
Na kuuliza mwalimu, anayefundishwa huwa anajua ama hajui?
hajui
Kwa hiyo Yesu alikuwa hajui, ndio Mungu akamfanyaje?
akamfundisha.
Wao wanaona Muhammad peke yake, na huyu aliyekuwa hajui hapa vipi? Salamu alaykum, kweni Waislamu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tena nimewaonea huruma, sijawapiga nyundo, nimewapatia chai ya maziwa.
Asante Ustadh kwa kujenga hoja katika swala hili, ni ipi dini ya mitume na manabii. Naamini wasikilizaji mnasikiliza kwa makini. Sasa namwalika Ustadh Fondo na nitampa dakika 12 kwa sababu nimekula dakika zake kadhaa ili nisawazishe wakati, dakika 12, alafu dakika 10 zitarudi kwa dini ya Kiislamu ili wafanye summary. Tukimaliza summary tutakuwa na maswali pande zote mbili kisha tufunge mkutano. Karibu.
Asante mwenyekiti. Hebu msomaji soma Methali 18:17 haraka haraka.
Ajiteteaye kwanza
Mazinge anajitetea sana kwa Waislamu.
huonekana kuwa na haki,
Alafu Waislamu wanadhani hoja zake ni za nguvu. Endelea.
lakini jirani yake huja na kumchunguza.
Akafanyaje? Sasa mimi nimeandika Mazinge. Sasa kaa chini sasa usikilize sasa, usikilize kazi sasa. Unawatumia Wakristo please call me. Sasa ndio hiyo simu sasa zinaingia nyingi kwa. Sasa fanya hivi mwalimu.
Naam,
Alafu huyo akibatizwa huyo atakuwa mzuri.
mzee wa kanisa ama kufagia fagia kanisa.
Atakuwa mtu mzuri sana.
Twende.
Atakuwa mtu, alafu tunambatiza na maji moto, maana si unaona mambo yake. Sasa akaanza kusema Gitea, aliposimama hapa alisema Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Akawa anatuonea gere sisi wa Kristo kusema Bwana Yesu asifiwe. Piga 3:39 Qur'ani. Kwa nini tunasema Bwana Yesu asifiwe?
3:39
Mimi nakufuata taratibu vile ulivyokuja. Twende vitu haraka haraka.
inasema, mara malaika akamlingania hali amesimama akisali chumbani, kwamba Mwenyezi Mungu anakupa habari njema za kuwa utazaa mtoto mwite Yahya, atakayekuwa mwenye kumsadikisha mtume atakayezaliwa kwa neno litokalo kwa Mwenyezi Mungu, naye ni Nabii Isa, na atakayekuwa Bwana kabisa.
Nini? Endelea. Maliza. Ambaye ni Yesu. Aha. Kabisa. Kwa hiyo unaposikia Wakristo wanasema Bwana Yesu asifiwe, Qur'ani inasema Yahaya alizaliwa Yohana ili amsadikishe Yesu ambaye ni Bwana kabisa. Kwa hiyo tunaposema Bwana Yesu asifiwe, Qur'ani inasema mnafanya jambo la maana kabisa. Kwa hiyo usitionee gere Bwana, hata wewe tunaukaribisha useme Bwana Yesu asifiwe. Alafu jambo la pili akasoma Qur'ani 26 aya nambari 196 kwamba haya mnayoambiwa ndani ya Qur'ani yamo katika vitabu vya kale. Vitabu vya kale ni gani? Taurati, Zaburi na Injili, vitabu vya manabii wengine. Alafu akasema Gitea ametoa 42:13 kwamba manabii wote wamepewa sheria ya dini moja. Sasa hii sheria ya dini moja, hii dini yenyewe ambayo manabii wote walipewa ni dini gani? Soma haraka haraka Biblia kitabu cha Waefeso 2:20 usikie manabii wote sasa wako katika dini gani. Na kama Nabii Muhammad ni nabii wa Mungu, naye Kuwa katika dini hiyo.
Waefeso 2.
Sasa sikiliza, dini ya mitume na manabii ni dini gani?
Mmejengwa juu ya msingi ya mitume na manabii, naye Kristo Yesu mwenyewe ni jiwe kuu la pembeni
Maliza. Ehe, nani? La pembeni. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo manabii wote na mitume wote pamoja na sisi tumejenga juu ya nani?
ya Yesu mwenyewe,
Kama Nabii Muhammad ni nabii wa Mungu, nabii Dawa amejenga juu ya nani?
juu ya Yesu.
Sasa tunauliza, manabii wote na mitume wote na sisi wanadamu tuliojenga juu ya Yesu, Yesu anatuita sisi tuliojenga juu yake kwamba ni watu wa namna, ni wa dini gani? Ni Waislamu ama ni Wakristo? Marko 9:41. Twende vitu baba.
Marko 9:41 mwalimu
Inasemaje?
inasema
Waliojenga juu ya Yesu wanakuwa wa dini gani?
kwa kuwa yeyote atakayeonyesha nyinyi kikombe cha maji,
Ehe. Sasa tulijenga juu ya Yesu mitume na manabii. Sasa Yesu anatuambia tuliojenga juu yake, ikiwa yeyote atakayeonyesha nyinyi kikombe cha maji,
kwa kuwa ninyi ni watu wa Kristo.
kwa kuwa nyinyi ni Waislamu.
Hapana, thubutu ionekane, watu wa Kristo,
Ehe. Kwa hiyo kumbe manabii wote pamoja na mitume pamoja na sisi sote tumejenga juu ya nani?
juu ya Yesu,
Kwa hiyo tunakuwa watu wa dini gani?
wa Kristo.
Sasa habari ndio hiyo. Kama Muhammad naye ni nabii alijenga juu ya Yesu, lazima awe Mkristo. Njoo ukosoe. Kama si nabii basi hakuwa Mkristo. Kama ni nabii, habari ndio hiyo, na hiyo ndio habari. Alafu akatoka hapa akasema Qur'ani 6:126. Twende vitu haraka haraka.
2
126.
6:126, 6:126 mwalimu.
Haraka haraka.
Sawa baba. Inasema
Na hii dini ya Uislamu ndio njia ya Mola wako.
iliyonyooka,
Akasema unaona, Uislamu ni njia ya Mola wetu iliyonyoka. Mwalimu, nataka nikuulize, kutoka Mtwapa, kutoka Bombolulu, kama kabla hujafika Mtwapa kuna gereza linaitwaje?
naam, Shimo la Tewa
Kwa hiyo kutoka Bombolulu mpaka Shimo la Tewa, hiyo barabara imefanyaje?
imenyooka,
Lakini inapeleka watu wapi?
Shimo la Tewa gerezani.
Kwa hiyo unaposema dini ya Uislamu ni dini ya Mola wako iliyonyoka, imenyoka, inaelekeza watu wapi? Sasa labda hujajua inaelekeza watu wapi. Sasa wacha nikwambie inaelekeza watu wapi hii dini ya Kiislamu ambayo ni njia ya Mola wako iliyonyoka. Labda una habari. Methali 16:25. Twende vitu haraka haraka.
Nasema hivi, Methali, iko njia ionekanayo kuwa njema machoni pa mtu,
Ehe. Methali, kuna njia inaweza onekana ni njema machoni pao. Kama Waislamu wanadhani Uislamu ni njia njema machoni pao, lakini
lakini ni njia ya mauti.
unaona, unaweza dhani Uislamu ni njia nzuri, lakini Biblia inasema ni njia ya mauti. Sasa tunakuja kwa Qur'ani. Kwani Uislamu unaelekeza watu wapi? Je, unawaelekeza peponi ama unaelekeza kwenye mauti? Qur'ani Suratu Maryam aya 70-71. Sikiliza, Uislamu inapeleka watu wapi?
Inasema mwalimu, tena hakika sisi
Nini? Mungu anasema mimi ninajua, mimi hakika sisi tunajua.
tunawafahamu sana
Kufanyaje?
wanaostahiki zaidi kuunguzwa humo,
Kufanyaje? Yaani Mungu anasema tunawajua wanaostahili kuunguzwa jehanamu motoni. Endelea.
wala hakuna yeyote katika nyinyi
Sasa Mungu anasema nyinyi Waislamu mnaosema mna dini ya kweli, hakuna katika nyinyi Waislamu ni mwenye kufanyaje?
ila ni mwenye kuifikia hiyo jehanamu,
Kuifikia jehanamu. Unaona, kwa hiyo kumbe Uislamu ni njia iliyonyoka, lakini haipeleki watu mbinguni, inapeleka watu wapi?
motoni.
Sasa unakuja kutuambia tushike njia iliyonyoka twende motoni bwana. Na ndio maana Mungu hataki Waislamu washike njia iliyonyoka ikiyapelekea motoni. Anawaambiaje Waislamu? Sura ya 5 aya ya 35 Qur'ani. Twende vitu baba.
Inasema mwalimu, enyi mlioamini,
Nini? Sasa Mungu anawapenda Waislamu ambao wanaenda katika njia ambayo inawapeleka mahali pabaya. Mungu anasema enyi Waislamu, kwanza mcheni Mwenyezi Mungu,
mcheni Mwenyezi Mungu na tafuteni njia
kwa sababu hii mlionayo inanyoka lakini inaenda jehanamu. Mungu anasema tafuteni njia nzuri. Sasa twende vitu nani?
ya kufikiria pepo yake
Kwa hiyo Mungu anawapenda Waislamu, anasema jamani, msiende pepo, msiende motoni, tafuteni njia ya kuifikiria pepo ya nani?
ya Mwenyezi Mungu
Na ndio maana Waislamu wote kila siku wanaposwali msikitini lazima wapige Suratul Fatiha. Na kuna Suratul Fatiha aya 6 inasema ihdina siratul mustaqim, Mola wetu tuongoze katika njia iliyofanyaje?
iliyonyooka.
Sasa jiulize, kwa nini mna njia iliyonyoka na kila siku mnamuomba Mola wenu awaonyeshe njia iliyonyoka? Ina maana walionayo si njia iliyofanyaje?
Imenyooka, lakini sio ya kwenda kwa Mungu.
Haiendi kwa Mungu. Ndio maana kila siku mnamwambia Mungu ihdina siratul mustaqim, tupe njia iliyonyoka. Sasa tumewaletea njia iliyonyoka. Njia gani? 14:6 Yohana. Twende vitu haraka haraka.
14:6 kitabu cha Yohana Injili.
Hiyo ndio njia iliyonyoka Mnayoiomba kila siku msikitini.
Inasema mwalimu, Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima.
Nini? Ehe. Alafu twende vitu. Mtu, Waislamu ni watu sio watu.
Mtu ni watu baba.
Maliza vitu.
Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi.
Ehe. Ila ya mimi. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndio njia mnayotafuta msikitini kila siku. Leo tumewaita tuje tuwape hiyo njia ili mwache kutafuta.
Dakika tatu.
Dakika ngapi? Zatosha, zatosha kuwasaidia ndugu zetu Waislamu. Alafu akarudi akasema Muhammad alisilimu hakuwa ameacha ukafiri au hakuwa ameacha dini nyingine. Kwa nini? Anasema Muhammad alikuwa yeye amezaliwa katika Uislamu lakini akanyenyekea, alikuwa hajanyenyekea amri za Mwenyezi Mungu. Sasa mwalimu upo?
Nipo baba.
Tunauliza Muhammad aliposilimu aliacha dini fulani ama hakuacha dini fulani? Qur'an 42:52. Twende vitu.
Qur'ani 42.
Wewe unakuja kubambanya, weka sellotape hiyo aya inayosoma hapo.
Mwalimu niko pale.
Twende vitu. Nini?
Inasema na namna hivi
Mungu anamwambia Muhammad na namna hivi.
tumekufunulia wahi kwa amri yetu.
Maliza vitu.
Ulikuwa
Wewe Muhammad ulikuwa ni nini wala unaona sasa mtu asiyejua kitabu ni nini wala imani ni nini anakuwa mtu wa dini gani?
hujui kitabu ni nini wala imani. Hapo sasa.
Usiseme mwalimu, atakuja sema wenyewe. Kwa hiyo Muhammad alikuwa hajui imani ni nini wala kitabu ni nini, ndiyo maana akafanyaje?
Akasilimu.
Akasilimu. Baada ya kusilimu akaleta imani gani?
Hapo sasa Uislamu
Akaleta Uislamu. Ah jamaa, sijui watu wafanyeje, lakini njooni kwa Yesu mpate uzima wa milele. Hiyo ndio habari tunawapelekea. Alafu jambo lingine akasema Qur'ani sura ya 5 aya 3 kwamba Muhammad, Mwenyezi Mungu anasema nimewapendelea Uislamu uwe nini?
leo
Nimewapendelea Uislamu uwe nini?
uwe dini yenu
Akasema mwenye kuanzisha Uislamu ni nani?
ni Mwenyezi Mungu.
Ni Mwenyezi Mungu. Hii si maneno ya kweli. Mtume Muhammad ndiye anayezungumza, yeye ndiye ameleta Uislamu na yeye ndiye anasingizia kwamba Mwenyezi Mungu ndiye aliyeanzisha. Kwa hiyo aya unayosoma wewe, anayesema ni Mtume Muhammad. Anasema Mwenyezi Mungu amewapendelea Waislamu, dini ya Uislamu iwe dini yao. Sasa labda tumuulize Mungu wetu sisi Jehova, hivi wewe Jehova unaweza ukawapendelea wanadamu dini fulani? Jehova anasema mimi sina hiyo habari. Piga Matendo ya Mitume 10:34, twende vitu haraka haraka.
Matendo ya Mitume sura yake ni ya 10:34 baba.
10:34 Inasemaje?
Inasema Petro akafumbua kinywa chake akasema, hakika natambua ya kuwa Mungu hana upendeleo.
Ndiyo. Ndiyo. Ehe. Nini? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu hana upendeleo. Kwa hiyo nachukua nafasi niwaalika Waislamu, kama mnataka kurithi uzima wa milele, basi Yesu anasema mimi ndimi hiyo njia ya kweli na uzima. Mtu yoyote haendi kwa Baba, haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Sio haendi. Yesu anasema mtu yoyote hafanyeje?
Haji kwa Baba.
Haji kwa Baba. Kwa hiyo tunawalika Waislamu katika Ukristo ili muweze kumwamini. Sote tuandaliwe kwa ajili ya kurudi ya Kristo mara ya pili. Amani ya Mwenyezi Mungu iwe pamoja nanyi mnapotafakari hayo.
Asante sana Evangelist Fondo kwa kujenga hoja na kufanya summary ya hoja hii. Je, ni ipi dini ya mitume na manabii? Kwa dakika 10 zinazokuja namwalika Mazinge tena apate kupanda jukwani ili afanye summary dakika 10 peke yake, kisha tuingie katika kiwanja cha maswali. Kwa wasikilizaji nyote, ninawaambia kwamba mkutano ni wa amani, ni mkutano wa kuyasikiliza maneno ya Mwenyezi Mungu, tupate kufahamu haki ya Mwenyezi Mungu iko wapi, na ndio sababu waadhiri wetu wanawaletea maneno kutoka vitabu vyote. Karibu Ustadh.
Salamu alaykum. Salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mwalimu wangu, hebu naomba ukae pale, sababu naona wewe utaongea baadaye baadaye, kwa sababu wewe una nyundo kali kali sana, mimi nawaonea huruma hawa. Kwanza maskini ya Mungu aliponyanyuka hapa na kukaa, ameanza kutoa Methali 16:17 kwamba ajiteteaye kwanza huonekana ana haki, lakini mimi jirani yake huja na kumchunguza. Sasa hiyo aya na kurudishia wewe 16:17 Methali
16:17 Methali.
inasemaje mwalimu wangu?
Methali 16:17
Sasa mwanangu, hapa ndio tutabomoa watu leo hapa hapa. Inasemaje?
Inasema 16:17.
Methali.
16:17.
We unasoma kitabu gani?
Methali hicho hicho ilikuwa na
Samahani, soma 3:39 Qur'ani. Wachana na hiyo, utasoma baadaye kama huipati vizuri. 3:39 Qur'ani.
Ameisoma hii aya ikasema kwamba Yahaya anatoa utabiri kwamba atazaliwa Yesu atakayekuwa Bwana kabisa. Hii aya ameileta baada ya kujenga hoja ati mimi nimesema kwa nini Wakristo wanasema Bwana asifiwe. Nani amekwambia nimeongea hivyo? Mimi niliposimama hapa hata sijaongea hayo maneno. Kafilisika sana, anajitungia mwenye maswali. Hii aya inasema Yesu atakuwa Bwana kabisa, hatukatai. Ndio imesema mkisalimiana salimiana neni Bwana asifiwe. Ndio hivyo. Yesu aliposalimia watu aliwaambia nini? 20:19 Yohana, sikiliza salamu.
20:19 Yohana inasema
Hajawaambia watu mkifika huko salimianeni Bwana asifiwe, alafu bibi naye itakuwaje? Atalaumiwa.
atalaumiwa.
Endelea, inasemaje?
20:19 inasema ikawa jioni siku ile ya kwanza ya juma, pale palikuwapo wanafunzi, milango imefungwa kwa hofu ya Wayahudi.
Naam.
Akaja Yesu akasimama katikati, akawaambia, amani iwe kwenu.
Assalam alaikum kwa Kiarabu, kwa Kiebrania asholom alechem. Wewe unataka kuniambia ati Bwana asifiwe? Hakuna kwenye Biblia Bwana asifiwe. Na hiyo aya iliyosema haya anasema Yesu atakuja ni Bwana kabisa, hajasema sasa kwa kuwa ni Bwana kabisa mkisalimiana semeni Bwana Yesu asifiwe. Uongo, hakuna hiyo pastor. Jambo la pili, aliposimama akasema Uislamu ni njia, akatoa mfano ni njia iliyonyooka kutoka Mombasa hadi kwaitwaje pale mwalimu?
Pale prison
Prison. Lakini ni njia inawapeleka watu prison. Sasa tuambie, watu wote wanaopitia barabara ya Mtwapa wote wanaenda prison, jela?
hawaendi, kuna wale waenda Malindi.
Huyu wa wapi huyu? Timotheo wa kwanza 4:7 tumweke sawa. Huyu wa wapi huyu pastor?
Huyu waje
Yaani watu wote wanapotoka town ya Mombasa wakishika barabara ya Mtwapa wanaenda prison. We juzi si umekuwa Malindi, we Kitea umeenda prison, mbona uko hapa saa hii?
mbona hajashikwa?
Inasemaje?
4:7 inasema bali hadithi za kizee
Timotheo wa kwanza Hadithi za kizee za watu kwenda prison kutoka Mombasa, na hakuna kwenye Biblia hayo maneno, usiyalete.
zisizokuwa za dini uzikatae, uzikatae.
Hao ni maneno hayatakikani, mambo ya prison hapa, peleka kwingine, sio hapa mchungaji. Alafu akaja katika Qur'ani 19:71 kwamba ni inaonekana njia imenyooka, kumbe inapeleka watu jahannam. Akatoa Qur'ani 19:71, maskini hakuielewa. Rudia mwalimu.
Inasema bismillahirrahmanirrahim, wala hakuna yeyote katika ninyi
Naam. Wala hakuna yeyote katika nyinyi,
ila ni mwenye kuifikia hiyo Jehannam.
subiri, ila ni mwenye kuifikia hiyo.
Jehannam
Mimi nikisema hakuna budi katika nyinyi ila ni wenye kuifikia ile gari, ndio nimekuambia uingie ndani baada ya kufika.
kufikia.
Fika sio kuingia. Mimi nikikwambia fika pale kwenye ile nyumba, sijakwambia uingie ndani. Sasa watu wote watafika pale jehanamu, pembezoni tumefika, lakini nani watakaoingia ndani? Ni Waislamu ama ni nyinyi? 18:102. Tega masikio wewe, vipi wewe?
18:102.
Allah anasemaje?
Anasema 18:102 Qur'an
Watu wote hakuna budi ila ni wenye kuifikia hiyo jehanamu. Hayo umefika kwenye jehanamu, ama hakuna budi ila ni wenye kuifikia ile gari. Umefika kwenye ile gari, sijakwambia uingie ndani. Sikiliza, watu wote watafika pale, Waislamu, Wakristo, wasio na dini, wote watafika pale. Je, nani atakayeingia ndani? Sasa tega masikio ehe.
inasema, je, wale waliokufuru nadhani kwamba kule kuwafanya waungu waja wangu kwa walinzi wao
Naam. Wale waliokufuru wanafanya binadamu kuwa ni walinzi wao. Endelea.
badala yangu kutafaa kitu kufanya hivyo?
Badala ya Allah. Je, unafikiri kutawafanya kitu kufanya hivyo?
Hakika sisi tumeiandaa Jehannam,
Hakika Allah anasema ameiandaa Jahannam
hiyo ndipo mahali pa kuteremkia makafiri.
ni mahala pa kuteremkia.
Makafiri.
Kwa hiyo watu kwanza, hapa inamaanisha Jahannam ni shimo. Kwa hivyo watu wote watafika pale Jahannam ukingoni, alafu atakaoachwa kuingia sasa ni kina nani? Ni makafiri. Makafiri ni kina nani sasa? Naomba nifungulie 5:72 Al-Qur'anul Majid. Kwa hivyo watu wote watafika pale Jahannam, ndio hii.
572 Al-Quran.
Lakini watakaoachwa kuingia ni makafiri, si Waislamu. Makafiri wenyewe tabia yao moja katika hizo ndio hii. Inasemaje?
Inasema katika Suratul Maida, bismillahir rahmanir rahim, bila ya shaka wamekufuru wale waliosema Mwenyezi Mungu ni Masihi Isa bin Maryam,
Naam. Ehe. Kwa hiyo hao ni makafiri. Wale wanaotangaza Yesu ni Mungu ndio Allah atawaachilia wao wateremke ndani. Waislamu wanakwenda kunywa supu peponi bila wasiwasi, hatuna haraka sisi, mdogo mdogo.
bila wasiwasi, kwa raha zetu
Alafu namshangaa sana mchungaji, kwa sababu dakika zangu ni kidogo, akaja sasa katika Qur'ani 5:3 kwamba Allah anasema ameikamilisha dini na amependelea Uislamu uwe dini yetu. Akasema, je, Mungu wetu ana upendeleo? Akaja Matendo 10:34 inayosema Mungu hana nini?
mapendeleo.
Wewe hujajua, fungua Kumbukumbu 7:6.
Mungu ana mapendeleo, we vipi?
Hujajua wewe. Hujajua Mungu wenu ana upendeleo. Tena Jehova kuanzia leo ujue si jina la Mungu, hiyo ni cheo kama vile Kristo. Kama una habana, nitakubandika mzigo sasa hivi. Tega masikio.
7:6 Taurati inasema 7:6.
Inasemaje? Sikiliza, Mungu wenu ana upendeleo.